Na sisi kazi yetu kubwa ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais, ambaye najua ndio mwenyekiti wa chama cha CCM, ni kusimamia kwanza usafirishaji, lakini vile vile ndio tunaosimamia ujenzi wa reli ya kisasa. Kama unasoma ilani ya Chama cha Mapinduzi, na imani reli tunayojenga ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilikuwa nataka nizungumzie kidogo tu Mheshimiwa mgeni rasmi, najua pengine naweza nikachukua muda wenu kidogo, lakini kwa sababu umeleta hapa na sisi tunapokuta watu kama hivi tunakuwa na uhubiri, lakini vizuri vile vile kwamba hapa niko kwa waajiri wangu. Serikali ambayo tunatumikia ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unapoitwa na mwajiri wako na ukaitwa kuja kuelezea unachokifanya, maana yake kwa sisi ambao ni watendaji inakupa faraja kubwa sana kwamba kama mwenye mali anaridhika na unachokifanya, maana yake hata kazi yako kidogo unaweza kwenda kulala usingizi. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasimamia ujenzi wa reli, na najua kwa watu wengi mliopo hapa mmeshatuona kwenye TV, lakini najua kuna baadhi ya wanachama ambao walishawahi kutembelea maeneo yale ya ujenzi wa reli. Ndugu zangu, jambo hili linapotokea katika taifa letu, unaweza kufikiri ni jambo la kawaida sana, na ni kwa sababu pengine hatujakaa tukafikiria tulikotoka kama taifa. Ujenzi unaofanywa sasa hivi chini ya Chama cha Mapinduzi kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mjue kwamba reli tulionao sasa hivi ilijengwa miaka zaidi ya 120 iliyopita, na waliojenga hawafanani na sisi, ilikuwa ni wakoloni walijenga miaka hiyo, lakini kwa mara ya kwanza kama taifa tumekuwa na maamuzi ya kujenga reli yetu. Hiki si kitu ambacho kinatokea katika Afrika. Tuna zaidi ya nchi 52, lakini sina hakika kama kuna nchi zinaweza kufika hata 5 zinazofanya maamuzi kama haya. Ni maamuzi makubwa, ni maamuzi ya kizalendo, ni maamuzi ya maono, kwa sababu unapojenga reli sasa hivi hujengi tu kwa kizazi hiki, unajenga kwa vizazi 4 5 vinavyokuja. Kwa maana ya kwamba kitu ambacho inakifanya chama sasa hivi, Chama cha Mapinduzi, baada ya miaka 100 kuna watu watasimama kama hivi kuzungumzia maamuzi kama chama mlioyafanya. Najua mimi si msemaji wa chama, lakini nimekabidhiwa jambo hili na ni lazima nilisemee. Na vijana, bahati nzuri sisi katika taifa letu Mheshimiwa Rais ametuamini sana vijana, na imani na mimi naonekana kama kijana kijana. Tumeaminiwa katika mambo makubwa kabisa ya kitaifa. Na sisi vijana wa chama tunapotoka kule kwenda kuelezea haya mambo makubwa yanayofanyika katika taifa, ni lazima tuwe na uelewa naye. Jambo linalofanywa hapa sasa hivi Tanzania na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni jambo ambalo halijawahi kutokea tangia nchi hii izaliwe. Walifanya wakoloni kwa wakati ule, lakini kitu ambacho tunakifanya sasa hivi ni upepo wa kitaifa. Na nataka pengine nifupishe kwa tunajenga standard gauge. Na inawezekana katika masikio ya watu wote wanasema standard gauge, standard gauge. Na pengine kuna baadhi ya nchi jirani jirani zinajenga standard gauge. Lakini utofauti wa standard gauge tunaojenga inayojengwa chini ya Chama cha Mapinduzi, kwanza uwezo wa treni inayojengwa ina uwezo mkubwa sana. Kuna kitu wanasema XL 35. Ndio reli pekee Afrika yenye uwezo mkubwa kama huo. Hakuna reli nyingine Afrika. Na naomba waandishi wa habari wachukue, kwa sababu kuna Google, kuna kufanya nini, nenda ka Google. Hakuna reli yenye uwezo mkubwa kama hii inayojengwa. Cha pili, reli ambayo mnaijenga nyinyi itatumia umeme. Unapotumia umeme, maana yake inakuwa ni rahisi zaidi ya mara tatu ya kutumia mafuta.
Kuwa mojawapo ya viongozi wakuu watendaji katika miradi ya kihistoria na ya kimkakati ya nchi yetu. Wote tutaandikwa kwenye historia, lakini yeye tutamwandika karibia na kule juu kwamba alikuwepo mkurugenzi mtendaji aliyesimamia ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa. Ni kweli hiyo reli ambayo ndugu Kadogosa anajenga kwa viwango vyote ni reli yenye kiwango cha juu zaidi katika bara zima la Afrika. Labda mimi nizungumze katika lugha nyepesi. Kenya wana standard gauge, imeshakamilika, inafanya kazi, lakini sisi kama vijana wa vyuo na vyuo vikuu lazima tuweze kutofautisha kwa taarifa, ili mtu ajue usawa uko wapi, utofauti uko wapi, na wana CCM kwa ujumla, ili mnapopitapita huku barabarani ukapata wasemasemaji hivi wa maneno ya bure hivi, unampatia maelezo mawili, unamwacha anahangaika nayo. CCM oye! Reli ya Kenya haitakuwa ndefu kama reli ya hapa Tanzania kwa urefu. Ya kwao inatoka Mombasa mpaka Nairobi ni kilomita zisizozidi 700. Ya kwetu inatoka hapa mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Dodoma, Dodoma mpaka Tabora, Tabora itakwenda Mwanza, Tabora itakwenda Kigoma, Kigoma mpaka Burundi. Tunapozungumza sasa hivi ujenzi unaendelea kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ujenzi unaendelea Morogoro mpaka Makutopora Dodoma, na wanafanya kazi mchana na usiku. Wakati inajengwa reli hii, wako watu wamesimama upande wa kutubeza sana, na hapa wana CCM, simameni imara. Watu ambao wamesimama na rais wetu na chama chetu na serikali yake, asilimia kubwa ni watu wa chama chetu cha Mapinduzi. Tunayo kila sababu siku matunda yakipatikana, ndugu Kadogosa, wewe sema tu tunaizindua wiki ijayo, niandae orodha yangu ya watu wa Mabibo, watu wa Ubungo, watu wa Kinondoni.